Zile ndege, wale ndege ambao walishikwa na hawana tena viwiliwili, inakuwa ni maskeleti. Ni watu ambao walikuwa ni Wakristo, sasa wameshikwa na dunia tangu zamani na hawana tena nafasi, wamebaki wako, wengine wako kanisani lakini hawako tena, maana yake inakuwa ni mifupa mikavu ambayo ilishikwa tangia zamani. Ni Wakristo, wanaitwa Wakristo, ukimkuta hivi ni Mkristo, lakini ni mifupa mikavu kabisa. Ndio wale ambao ukiwakuta ndani ya kanisa, yuko kanisani lakini akiamua kwenda kwa uzinzi ataenda tu. Na mwe mkimsema kwa sababu ya uzinzi wake anaacha kanisa hilo anajiendea. Ni mfupa. Hana conscience, nafsi yake haina maamuzi ndani yake ya kufanya, kufikiria kwamba alichokifanya ni dhambi. Yeye yuko pale kanisani, alikuja kwa hiari yake, na mwe mkifuatilia matendo yake anajiendea. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hao watu hawako kanisani. Mpaka unakuta kunasema nikiviacha ndaviacha hata mimi najiendea. Hao watu wako kanisani. Ukimsoma vizuri unakuta ni mifupa tu alishategwa na shetani zamani. Yeye hata akienda ni sawa kusoma matendo yake, hata kama yuko kanisani inakuwa tu ya mbaya mbaya tu. Kwa hiyo yuko kanisani pale ni kwa sababu saa nyingine akili yake tu kwa saa nyingine ninaweza kufa leo nikapata kashida kanisa kakio kuniangalia, lakini ili kwamba roho yake ielekee kwa Mungu hakuna kabisa. Na kwa sababu ya ile ndio maana unakuta makanisa mengine kwa sababu ya kuwalinda tu watu, umwache tu vile yule mama, mnajua kisi anakuwaka. Kwa hiyo tunataka kupata Wakristo hapa na hapa Marekani, tukikosa Wakristo wazungu wakiona kanisa yetu Wakristo kwa naenda watasema sasa sisi viongozi njoo mbaya, umwache tu vile. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Ndege aina wa pili ambao walikuwa wameshikwa na vichwa vyao vimening'inia ni Wakristo ambao wako kanisani na tayari washashikwa na shetani, lakini miili yao inaonekana kana kwamba wana Mungu ndani yao, lakini hawana. Roho zao zishakufa. Wanatuma matendo ambao wanatufanya utafikiri labda ni Mkristo, ni Mkristo, ni Mkristo, lakini huku ndani, huku nje ni kama kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, ni mtu wa shetani kabisa. Iko kwenye mtego wa shetani. Ameshikwa zamani. Ule mtu anaweza kufanya matendo mazuri leo na kesho akabadilika akafanya vibaya. Maana haiko kwa baridi, haiko kwa moto. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ndani yake unaweza kuona saa nyingine mti unazaa matunda mazuri, saa nyingine mibaya. Maana haujui hata haumuelewi. Wako kanisani kwa ngazi zote za kanisa, wale watu wako ngazi zote za kanisa, kwanza na kwa viongozi na kwa Wakristo na kwa waimbaji na kwa wainjilisti na kwa nani, wako hao watu. Kwanza unamuona kama vile ni mtu wa Mungu, lakini ndani shetani alishamuuza zamani, iko kwenye mtego wa shetani. Na ndege watatu ambao wananing'inia na wanatafuta msaada wangali wazima ni wale watu ambao ndani yao mungali sehemu ya umungu, lakini hawana nafasi, ni kama wana sehemu wamekwama. Shetani ana sehemu amewakwamisha. Kama wangepata msaada aidha wa maombi ya watu wengine au msaada wa kufikiwa na watu wengine kuwafariji na kuwasaidia, wana uwezo wa kutoka na kuumbika upya tena na kurudisha uhusiano wao mzuri na Mungu. Wangali wazima, wangali wazima, lakini wanakosa msaada. Ni wanani ambao watawasaidia hao watu? Wanani watawasaidia? Tuko na wainjilisti, wainjilisti wa kanisani, wachungaji wa kanisani, walimu wa kanisani, wahubiri wa kanisani, wamishonari au mitume wa kanisani. Wengine wako nje kule wananing'inia, wangali na nusu ya uzima, lakini hawana mtu wa kuwafikia, wa kuwatia nguvu, wa kuwasaidia.
Wengine wako kanisani hapa, wana sehemu wamekwama, ndani yao mna sehemu ya Mungu ambao wanafanya kazi ambao kama Mungu akiwajalia na wakisaidiwa wanaweza kuokoka wakanusurika, lakini hawana msaada. Wale ambao ni ndege ambao wamebaki mifupa na wale ambao wameshakufa ndio wanaingia sasa kuanza kushambulia, na wale ambao watu wangali wananing'inia kwa sababu ndani yao kuna wana nusu ya Mungu na nusu ya nguvu. Sawa. Kuna wakati wakishawishiwa tu na wale watu ambao wamebaki mifupa, wanawapeleka wanajiendea. Ndio watu wako hapo, maanake wako kwenye mapanda njia. Wakishawishiwa kidogo na hao wa huku wanaenda huku kwa mkono wa kulia, na wakishawishiwa kidogo.